Bana, unaweza ukawa unamuona msanii anatokea nchini kwako ukawa unamchukulia simple, lakini ambapo anaenda nchi za nje huenda asiweze kuchukuliwa simple. Namzungumzia mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. Ameweza kuthibitisha the way ambavyo alipatiwa ulinzi kwenye show yake ya nne kwenye ile tour yake ya Harmonize World Tour. As we all know kwamba siku ya jana alikuwa akifanya show yake Las Vegas, na hii ilikuwa ni show ya nne kutokana kwamba show ya kwanza aliifanya Ohio ilikwenda poa, show ya pili akaifanya Houston, Texas, lakini show ya tatu akaifanya sehemu ambayo inafahamika kama Phoenix, Arizona, na jana ilikuwa ni show ya nne ambayo aliifanya Las Vegas. Sasa kikubwa ambacho kina trend this time around ni the way ambavyo ulinzi ulikuwa ni mwingi katika show ya Harmonize. Nitaweza nikusogeze na story hii baadaye baadaye hivi, lakini kama umepitwa na story hii ni kwamba msanii ambaye tulitegemea atambulishe siku ya leo, namzungumzia Cheed, hataweza kutambulishwa tena kutokana kwamba Harmonize ameshathibitisha kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwamba hataweza, na ameposti kipande kupitia katika Insta story na kuandika hivi: siku zote mwenye subra bila shaka yuko karibu na Mungu. Najua ni kwa kiasi gani mnaisubiri Cheed, ila ningependa kuchukua nafasi hii kuwataarifu kwamba kwa sababu zilizopo kando ya uwezo wetu, Cheed Day haitakuwa tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021 kama tulivyopanga hapo awali. Tunawaahidi kuwajuza lini na siku gani hivi punde. Tafadhali endeleeni kumfollow your favorite artist official Cheed katika mitandao ya kijamii ikiwemo na kusubscribe YouTube channel yake Cheed. Akaweka emoji ya love akasema see you soon, afu akawa ameweka emoji ya love. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti kuonesha kwamba ile siku ambayo ilisubiriwa sana, nazungumzia siku ya tarehe 24 Septemba 2021, moja kati ya siku ambazo zilikuwa zimekaa kiushindani sana kutokana kwamba Konde Gang wametangaza kumrelease Cheed, lakini pia NLM kwa maana Next Level Music, moja kati ya record label ambazo ziko chini ya msanii Rayvanny Vanny Boy ambaye pia yuko signed chini ya WCB Wasafi, na wenyewe walitegemea kumrelease msanii ambaye anafahamika kama Mac Voice na hawaja na Harmonize ameona bora ailishe. Hatujajua sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake ni zipi, lakini hajazitaja pia. Sasa issue kubwa ni ulinzi ambao ulikuwa kwenye show ya mtu mzima Harmonize. E bana, kama ni mfuatiliaji mzuri, kama umepita kwenye Insta story ya mtu mzima Jesh Harmonize all the way from Konde Music Worldwide, utakuwa umeona the way ambavyo ameposti vitu tofauti tofauti, na moja kati ya kitu ambacho amekiposti ni lile vazi lake la kijeshi, the way ambavyo aliweza kutokelezea, lakini pia vazi lina miiba miiba. Achana tu na vazi ambalo lina miiba, lakini pia Jeshi aliweza kuposti kipande cha video ambacho kinamuonesha jamaa ambaye huenda ni security ambaye alikuwepo katika show hiyo ya Harmonize, na hii imeweza kuashiria kwamba show ya Harmonize ambayo ameifanya siku ya tarehe 23 Las Vegas ilikuwa ni moja kati ya show ambazo zina usalama wa kutosha, na huyu mlinzi au security huyu sio Mtanzania. Huenda Harmonize pamoja na management yake waliamua kuorganize na kuweza kupata ulinzi wa maana ambao unaweza ukamhakikishia usalama msanii ambaye anatokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na ameenda nchini Marekani kwa ajili ya kuwakilisha game ya muziki wa Bongo Flava. Kumekuwepo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen this time around, most especially kibongo bongo hapa kuhusiana na mtu mzima Jeshi Rajabu Abdulkahar, na kutokana kwamba show ya kwanza ambayo alifanya Ohio mtu mzima Jeshi ni moja kati ya show ambazo hazikwenda poa sana kutokana kwamba hakuweza kujaza sana, lakini show babu kubwa ilikuwa ni siku ya tarehe 5 ambayo alifanya Houston, Texas, moja kati ya show ambazo ziliweza kumfanya Harmonize aweze kutengeneza mpunga mrefu, lakini pia aliweza kuwajaza mashabiki. Lakini pia vibe kubwa ilikuwa Phoenix, moja kati ya sehemu ambayo aliweza kumtuza pesa nyingi sana, na yeye mwenyewe aliweza kuappreciate ile love ambayo alilipokea kutoka kule Phoenix, the way ambavyo wabongo na watu kutokea nje ya mipaka ya Bongo Tanzania ambao wanaishi katika eneo la Phoenix waliweza kumshow love, kutokana kwamba shabiki mmoja aliweza kuthibitisha kwamba eneo lile ni eneo gumu ambalo wasanii wengi wanaliogopa kwenda kufanya show zao, kutokana kwamba Chris Brown mwenyewe, Chris Breeze, alishawahi kuandaa show pale kwa dola 43 lakini hakujaza. Sembuse Harmonize ameandaa show hiyo kwa dola 100 kwa VIP na aliweza kujaza sana. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wana ushawishi mkubwa na ngoma zake pale ambapo anasimama stejini zimekuwa zikipata exposure kubwa. Nazungumzia ngoma kama Magdakiwe Remix, nazungumzia ngoma kama Kwangwaru, nazungumzia ngoma nyingi nyingi ambazo Harmonize amewahi kuzitoa kama Ushamba, ngoma kama Anajikosha. Ni mikito mingi mingi ambayo Harmonize yuko nayo ambayo imekuwa ikimpa confidence pale ambapo anashika mic na kuweza kusimama jukwaani na kuanza kuiperform mikito hiyo. Na last time aliachia ngoma ambayo inafahamika kama Teacher. Teacher ni moja kati ya mkito ambao ni mkito fulani hivi wa kwenda mpaka nazama mitamboni. Ngoma ya Teacher kwenye mtandao wa YouTube ilikuwa ina watazamaji wengi na imetazamwa na takriban watu milioni 4,400,000 huku ikiwa imemaliza wiki 3 katika mtandao huo, lakini imepata likes 43,000 na dislike 4,100. Na kumbuka ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Jeshi ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, kitu ambacho si kidogo, na imedondoshewa zaidi ya comments 9,500. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo Jeshi Tembo ni mmoja kati ya watu ambao wanazidi ku take over kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Siku ya juzi pia alitangaza kuweza kuzipiga chini show za Canada pamoja na Sweden. Kama ulipita na story hiyo, aliweza kuthibitisha kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwamba hataweza kufanya show zake Canada pamoja na Sweden kutokana na sababu pia ambazo ziko nje ya uwezo wake, na anakuambia kwamba ataweza kuinform mashabiki wake kutokana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea kwa upande wa shows zake ambazo amekuwa akiendelea kuzifanya na amezipa jina la Harmonize World Tour. Sasa kikubwa pia ambacho unabidi ukifahamu this time around ni kwamba msanii kutoka katika record label ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tempo Rajabu Abdulkahari si mwingine ni mtu mzima Anjella, wengi wakipenda kumuita the African the Black Queen. This time around muda wowote kuanzia sasa anaweza kaachia albamu yake. Albamu yake inaitwaje? Yeye mwenyewe Anjella aliwahi kuthibitisha kwamba yeye mwenyewe hajui kwamba albamu yake inaitwaje, kutokana kwamba anataka jina la album liweze kutolewa na mashabiki zake ambao anahisi kwamba ndio wateja wake wazuri wa biashara yake, na mwisho wa siku wakishapendekeza jina, mwanadada Anjella ndo ataweza kulibeba na kuweza kulitumia kama jina la album. Bana, mimi ninachokitegemea, nategemea kwamba na maoni yako utanidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na yote kwamba kama tashajiunga na sisi na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Mimi sionagi tabu kuweza kuwapa shout out hewani wanetu ambao wamekuwa mkishow love. Shout nyingi ziende kwa Mtoto Media, shout nyingi ziende kwa Kafas Sinkorongo. Lakini shout nyingi ziende kwa Mazua Sumani, shout nyingi ziende kwa East Veins, shout nyingi ziende kwa Suzana Sambo, Mekbakari, Pretty Boy. Shout nyingi ziende kwa Leon Simtwala, Mtwana, shout nyingi ziende kwa Shivaronso. Shout nyingi ziende kwa Abdalla Aume, Mariamu Lucas, Mtoto Media One More Time, Tinya Anosiata, Rafaeli Joseph, Melimpemba. Hawa ni watu ambao wametokea comments zao kwenye comment section na sisi hatuonagi tabu kuweza kuwapa shout zao hewani. Ya bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba una maoni yako utayafanyeje? Utayadropisha maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya wanyama ambao umeweza kufanya unyama kinoma noma. Ya bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho ukifahamu ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.